Bwana asifiwe sana. Sasa ukiangalia kimsingi sisi wa Kristo, na sisi tumepewa heshima ya kuitwa na Kristo kuja kuingia katika ufalme wake. Ni heshima kubwa sana. Kwa sababu sisi, Biblia inasema, andiko nasema hivi, hakuna malaika hata mmoja aliyethaminiwa kiasi kama ambavyo mwanadamu amethaminiwa leo. Akaumbwa akawekwa juu ya kazi za kimungu, lakini bado amealikwa kuja kwenye wokovu akatawale pamoja na Kristo. Ni heshima ya ajabu sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sijui kama naongea na watu wanaoelewa heshima ulionayo mtu wa Mungu. Sijui kama watoto wadogo mnajua heshima mlionayo katika Kristo. Sijui kama vijana mnajua heshima mlionayo katika Kristo. Imenilazimu nikukumbushe kwa sababu inawezekana wakati mwingine ukasahau kwamba umevikwa taji ya juu sana. Na kadiri unavyoendelea unazidi kupandishwa level, unavikwa heshima ya tofauti. Bwana asifiwe sana. Ni wewe utakayelinda heshima. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu mwingine atakayelinda heshima, ni wewe tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo heshima, wapendwa, ni nguzo ya mamlaka na mafanikio. Kwa nini uitafute heshima? Ndiyo nguzo. Is the power of, I mean the cornerstone of power. Heshima ni jiwe, ama tunasema ni jiwe la msingi kuhusu mamlaka, kuhusu power, kuhusu kila kitu. Heshima, utu wako. Narudia tena, heshima ndio msingi wa mamlaka. Ukisikia mtu amepoteza power, amepoteza heshima, amepoteza kibali, kwa sababu heshima inaleta kibali, na heshima inafuta baraka, na heshima ndio inamtangaza mtu kutoka mpaka mmoja hadi mpaka mwingine. Heshima ndio itakao kufanya wewe ujulikane na taifa la Tanzania. Heshima yako itakufanya ujulikane na nchi, mataifa na mataifa, koo na koo zitasema hakika kuna binti na kuna kijana anayo heshima hii. Usicheze na heshima. Haleluya. Heshima ni lebo, itunze. Ni nguzo, ni uwezo. Waislamu wanasema hivi, wanatumia neno moja, wanasema hivi: kama hauna kubri, ukiomba maombi yako Mungu hawezi kuyasikia. Akimaanisha kama hauna kibali, hauna mamlaka, utakaloomba haliwezi kujibiwa. Bwana asifiwe sana. Sasa manake nataka ndio tengeneze watu ambao mna kubri, amen. Watu mlio na nini? Na kubri, amen. Kibali, ukiomba maombi yako yajibiwe. Ukizungumza maneno yako yasikike. Watu wayaelewe maneno. Bwana asifiwe. Na kuna wakati wengine watu watakuhaya, watakuita uende kwao kwa sababu ya ile heshima ulioijenga. Kijana, acha cheza na heshima yako. Binti, usicheze na heshima. Mama, usicheze na heshima. Ukiwa nayo heshima, unatisha maadui zako na utashinda. Walio na heshima wametisha maadui zao na wameshinda vita. Mtu mwenye heshima, watu wakitaka kwenda kumpiga huwa wanajipanga, kwa sababu wanajua huyu jamaa amejenga status kwamba huyu huwa hapigwi. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa heshima inajengwa kwenye different categories. Mtu anaweza kawa kwenye ndoa akajenga heshima katika ndoa. Wanawake wote wakawa wanasema mimi ningeolewa na fulani. Wanaume wanasema huyu angekuwa mke wangu, asi mimi ningekuwa na furaha, lakini huyu tazama wanavyoishi, huyu ni kama vile hamtendei haki. Kwa nini? Mwanamke yule amejenga heshima, ama mwanaume yule amejenga heshima katika ndoa, watu kiasi cha kuwafanya wengine watamani. Na kwa sababu ya heshima ya mtu mmoja, watu wanaweza kutamani kuingia kwenye ndoa, hata ambao walikuwa hawataki kuingia kwenye ndoa. Katika ukoo wako huenda kuna watu wanaolewa kwa sababu yako. Bwana asifiwe sana. Ila uwezi ukaelewa, ukijenga heshima kibiashara, kuna watu watakuiga kwenye hiyo biashara kwa sababu wanajua kwamba biashara hii ni nzuri, kumbe sio nzuri kiasi hicho, ila kuna constant struggle. Ila mtu amejenga heshima. Bwana asifiwe sana.
Nazungumza na watu wenye karama, nazungumza na watu wenye vipawa, nazungumza na watu wenye ujuzi na maarifa mbalimbali. Maarifa yako unapoyaishi yale maarifa, tengeneza kitu tunaita status ya hiyo heshima katika hiyo karama, katika hicho kipawa, utaona matokeo. Utaaminiwa, utapendwa, utaishi kila mahali. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Mpige Yesu makofi tena mazuri. Heshima hii pia ni ulinzi. Heshima ikitoka, we unakuwa wazi. You become vulnerable. Unakuwa wazi kwa maadui, utapigwa kila maeneo. Bwana asifiwe sana. Utapigwa kila maeneo. Chukulia mfano binti ambaye alikuwa amejitunza vizuri na watu wamemfuata and wakaamini kwamba huyu binti ameokoka, ana msimamo. Alafu all over the sudden wakasikia binti yule ameenda tena na mtu mmoja choka mbaya. Choka mbaya, yani amechoka eh? Pengine msukuma kokoteni. Alafu alimfuata wafanya biashara. So ameolewa, yani ameanguka tu, ametembea naye. Wote waliomfuata wanasema huyu kumbe tulifikiri ana kinga, kumbe sio lolote. Sasa sikiliza sasa, walinzi watamfuata, wafanya biashara watamzukia, wanani watamjia, kwa sababu wanajua huyu hana ile kinga. Hata kama akikataa wanabishi, wewe hakuna, mimi nina historia na wewe. Kuna msukuma kokoteni amekuja kwako kwa sababu amevuruga heshima. Heshima ni ulinzi, itakulinda, itakutetea, itakupigania wakati mwingine. Jihadhari na kila dalili ya uvamizi wa heshima yako. Heshima inavamiwa. Heshima ya mtu yeyote duniani inavamiwa. Na kuna mtu ambaye heshima yake haijawahi kuvamiwa. Asikudanganye mtu. Pigie Yesu makofi. Yesu mwenyewe heshima yake ilivamiwa. Alitafutwa angushwe, atoweshwe, ashindwe kufikia malengo aliyoitiwa. Lakini mwanaume wa wanaume akasimama imara, akashinda. Bwana asifiwe sana. Na leo jamaa amebaki kwa kielelezo cha kutosha, na sisi tunajifunza kutoka kwake. Mwambie jifunze kwa Kristo ambaye heshima yake ilipimwa, lakini akasimama kwa jina la Yesu aliye hai. Heshima inapimwa, heshima inajaribiwa, si ndio? Inajaribiwa kila kona. Sikudanganye mtu. Heshima inapimwa, Bwana asifiwe sana, na inajaribiwa. Na heshima inavamiwa kiroho na inavamiwa kwa maneno. Heshima inavamiwa kimwili pia. Amen. Kimwili heshima yako inaweza ikavamiwa. Kimwili heshima yako inaweza ikavamiwa kwa maneno. Kwa maneno inaweza kuvamiwa. Kiroho inaweza kuvamiwa. Lakini wewe tambua kila dalili na kila idara. Nazungumza heshima ya kila namna unapaswa kuilinda hapa. Hapa nazungumza heshima ya kila namna. Heshima yako kibiashara, heshima yako kitaaluma, heshima yako kihuduma, heshima yako kibinadamu, heshima yako kila aina za heshima. You must fight against that one. Why should you lose your reputation to that extent? Kwa nini uruhusu heshima yako izalilike na ipotee kiasi hicho? Pema Yesu makofi, haleluya. Sasa wacha nikupe mitazamo miwili ya kidunia kuhusu heshima. Amen. Mtazamo wa kwanza wa kidunia kuhusu heshima. Nataka twende tukaangalie nini tu somo langu nimeliita mkazo wa kulinda heshima ya Mkristo. Ninataka nianzie kwenye dunia ili ukanielewe ninapohitimisha kwenye heshima ya Mkristo. Bwana asifiwe sana. Sasa iko mitazamo kama miwili kuhusu kulinda heshima kidunia. Kuna mitazamo miwili. Amen. Mtazamo wa kwanza unasema hivi: linda heshima yako kwa gharama yoyote. Heshima inalindwa by any cost, protect your reputation. Bwana asifiwe sana. Ikikugharimu dola za Marekani bilioni 1, you have to do to protect your reputation. Bwana asifiwe sana. Nataka nikufundishe kama kanisa, nikufundishe kama mtoto, kama binti, amen. Nikufundishe kama mtu, kwa sababu unavyoishi utakutana na hizo challenge, lakini you will always stand on this.
Kila siku utakumbuka hii, itakusaidia. Kabla mambo hayajawa mambo, utailinda heshima yako isije ikapotea, ikatawanyika, ikasahaurika. Bwana asifiwe sana. Kwenye engo zote, uwe ni mtumishi, uwe usio mtumishi, uwe ni mfanyabiashara, uwe ni mwanandoa, uwe ni mtoto katika familia, make sure that your reputation at any time, at that point, is well protected.